Mjumbe wa Halmashauri Kuu CCM Taifa, Ussi Salum Pondeza, ameutaka Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Mjini kuhakikisha wanaimarisha umoja wao ili kukitendea haki chama hicho na jumuiya zake. Pondeza amesema hayo wakati akifungua mafunzo siku moja ya kuwajengea uwezo viongozi wa UWT mkoa wa Mjini yaliyofanyika katika ukumbi wa CCM mkoa. Aidha, Pondeza amezungumzia uchaguzi mdogo wa jimbo la Kwahani ambapo amewahimiza wananchi wa jimbo hilo kuhakikisha wanachagua mbunge atakayekilinda Chama cha Mapinduzi na kukivusha katika uchaguzi mkuu wa 2025.
Hakikisheni kwanza mnachukua fomu kwa wingi. Mkishachukua fomu kwa wingi, kwa sababu wanawake nyinyi mara nyingi mnakuwa nyuma, mna hofu, lakini nataka niwaambie sisi tuko nyuma yenu. Hakikisheni mnachukua fomu kwa wingi, lakini vile vile muhakikishe mtakayemchagua. Msimchague kwa sababu ya sura yake, msimchague kwa sababu ya ukazi wake, na msimchague kwa sababu ya umaarufu wake. Mchague mbunge ambaye atakayeweza kuvaa viatu vya Shaa, lakini na mbunge atakayevusha CCM 2025 hapo tunapoelekea. Nafikiri tunafahamiana. Mchague mbunge atakayeivusha Kwahani na atakayevusha CCM. Sasa hivi watakuja wengi, mimi nafaa, mimi nafaa, mimi nafaa, lakini anayefaa nyinyi mnamjua wanakwahani, na nyinyi wanakwahani mnajuana nani wa Kwahani na nani si wa Kwahani. Japo haijalishi kuwa si wa Kwahani asiwe mbunge katika jimbo lenu, lakini tupate mbunge ambaye atakaifanyia Kwahani yale yote ambayo mlikuwa mnatamaa au mlitegemea kutoka kwa mbunge wenu ambaye ametangulia mbele za haki. Mtakayempata awe ana uwezo wa kushika pale ambako ameishia Shaa. Hiyo ndio ujumbe wangu kwa wilaya ya Mjini na kwa jimbo la Kwahani. Kuna wengi wanasema wanataka, wanataka, mimi nafaa, lakini kiukweli jamani, lazima tuambizane ukweli. Msichague mtu kwa sura yake afu baadaye mkaanza kujuta, mkatupatisha tabu sisi, oh, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Hapana, muda mnao, kaeni, fikirieni nani mnamchagua, ana uwezo kiasi gani, lakini yote kwa yote, kubwa zaidi awe ni mwana CCM wa kweli.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mjini, Ghania Sheha Mbwara, amewahimiza wanawake wa UWT mkoani humo kuwa mbele katika kuchukua fomu za kugombea nafasi za ubunge katika jimbo la Kwahani ili kujaza nafasi za aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo aliyefariki dunia hivi karibuni.
Jimbo la Kwahani, twendeni tukafunge kambi kuanzia leo, kwa sababu pia kutoa kadi, kutoa fomu, samahani, kunataka tushirikiane, kina mama wenzetu wawe mbele. Tumevaa si hapa nguo inasema kina mama wanao uwezo wa kufanya nini? Wa kugombea. Basi tunashajihisha sana, twendeni tukachukue fomu, wakina mama tuwe mbele, kina baba wawe nyuma.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo yatawasaidia kutambua mipaka ya kazi zao katika kukitumikia chama na jumuiya zake.
Mafunzo haya yatatusaidia mambo mengi sana tu katika utekelezaji, kwa sababu kama mimi nafasi yangu ni nafasi kubwa sana, kwa sababu na jukumu zito la kuchukua haya mafunzo nikayabeba kama mimi katika ufahamu wangu na kushuka katika ngazi ya jimbo, lakini wadi na tawi pia, kuja kuwanufaisha wengine ambao hawajahudhuria, au na sisi pia tunakuwa kuna siku zetu ambazo tunaandaa yale mafunzo katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo mafunzo haya haya ambayo tunajifunza na mengine tunayosoma katika kanuni zetu tunayachanganya kwa pamoja na tunaenda kuyashusha katika matawi, wadi na pamoja na majimbo.
Kutoa mafunzo ili Waweze kujua utendaji wao wa kazi. Kama kiongozi anatakiwa afanye nini, mipaka yake iko wapi, kama mwenyekiti, katibu, wasiingiliane mipaka, kila mtu afajue lengo lake na nafasi yake.
Jumla ya mada mbili zimewasilishwa katika mafunzo hayo ikiwemo umuhimu na wajibu wa uongozi pamoja na usajili wa TEHAMA. Ahmed Abdallah, Zanlight TV, Zanzibar.